We just talk.
Hi everyone, karibu katika YouTube channel yangu. Welcome to my YouTube channel. And this is our first video tunafanya. I'm graced to be doing this for everyone who needs it. So feel free to like and subscribe to my YouTube channel, but share as much as you can because this is the main point. So I think somebody out there anahitaji kujua ujumbe uliopo katika video hii ya leo. So share as much as you can, ifikie watu wengi as possible because we all need this. So I'll be scrolling on media pages and nakutana na memes, and then unakuta mtu ameandika kwamba labda mama wa Kiafrika ukimfanyia hivi anafanyia hivi. It's funny. Yes, we laugh. And what I've noticed is that tumeishi katika majumba tofauti, watoto wa Kiafrika, tena sio wa Tanzania tu, wa Kiafrika, lakini malezi 90% ya almost wote yalikuwa ni sawa sawa. Tulilelewa katika mfumo ambao mzazi anachokisema ndicho kinachokuwa. It's called respect in Africa. You as a child do not have a say in anything. You want to say something, being listened to as a child is kitu kigumu sana kwa wazazi wa Kiafrika because they believe wanajua what's best for you all the time, every time. Which ukweli ni kwamba imetulemaza kama vijana. Na tumekuwa vijana, tumekuwa daraja ambalo not dependable kwa sababu kama tulikuwa tumezoea kutengenezewa sheria, kutengenezewa utaratibu, kutengenezewa career, everything was shaped for us kwa jinsi ya jicho la mzazi anavyolitaka. Where is your dream? Where do you get what you want? Who you want to be? How can you see that? Watoto wanaweza kujiexpress. That's the only way mzazi au mlezi au mwalimu ana uwezo wa kujua kitu gani kinamfaa. Yeye anakuwa sasa mentor, lakini hatumii dictatorship kumrule huyo mtoto afanye kitu anachokihitaji yeye. Sasa sisi ambao tumekuwa katika daraja ambalo unasoma anachotaka mzazi, unafanya anachotaka mzazi, imetujengea fear. You might meet a 23-year-old ambaye hawezi kujielezea, a 25-year-old ambaye haoni umuhimu wa kujifunza zaidi kwa sababu anachojifunza anahisi ni kutokana na mfumo ambao tumejengewa, maisha ambayo tumeishi, mazingira tulokulia na wazazi wetu, hayajaturuhusu sisi ku experience full potential of what we can do, of what we can be. I remember there's a friend of mine who yeye ana, niseme ana talanta ya kucheza, anacheza, yani hata wewe uliokuwa umekaa ukimwangalia akiwa anacheza unatamani na wewe ucheze. Lakini kipindi alivyokuwa mdogo, while she was still dancing and progressing, ndo anajifunza sasa acheze. Sasa alikuwa anacheza mbele hata wazazi wake. Mama yake alikuwa akimuona anacheza mbele za wageni, anamchukua ni atamtandika, yani atamchapa bakora mpaka yani mwisho wa siku sasa akawa hawezi sasa kufanya lile jambo mbele ya wazazi wake. In turn, kwenye talent show za shule napo ni mara moja moja alikuwa anafanya kwa kuficha. And obviously kitu kama kinafichwa hakiwezi kikakua because it's not groomed, it's not practiced, hakikui. Akaacha in the end. So most of us, wengi wetu tumeacha vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tunavifanya, and that is where you are the happiest. That's where your mind is. When you do it, unajihisi furaha, unahisi kwamba this is me, yani nimejiexpress and it feels good to be seen and heard and appreciated. And everyone wants that. So everyone is in need of that. Hakuna mtu ambaye hapendi kuwa kuthaminika, kuonekana na thamani sehemu fulani, na thamani ya mtu inaonekana pale anapofanya kile kitu ambacho anakiamini yeye ana uwezo wa kufanya zaidi, which is not what happens to most of us. Sisi tunasoma, Tunakuwa wafanyakazi. Wachache sana ndo wana uwezo wa kumove out of that bubble, na unatumia nguvu kwa sababu jamii inabidi ikukubali kwa jinsi ulivyo. You need to make them adjust themselves in your world. So the first step for me to change this system that we are in, this utaratibu ambao tumetengenezewa na sisi tumeamini kama ni wa kwetu. The first step to accept yourself is letting go. Achana na yale maneno ambayo uliambiwa nyuma. Achana na zile fikra ambazo ulizibeba nyuma, kwa sababu ukifikiri kwamba anyways it's true, mimi siwezi, nitafanyia wapi? Na mama kasema tena, mama, how can I do this? Achilia hayo mambo nyuma, kwa sababu that's not your mom's life, ni maisha yako wewe. And you are the best judge of your own life. And that's why wenzetu wanamsema kwamba you get a chance to make your own mistakes, write your own story, live your life according to what you have. You have a talent, groom it. Sawa, kwa sisi ambao tuliopo sasa hivi tuko kwenye system, unakuta mtu anasoma udaktari wakati yeye ni mchoraji mzuri sana. You cannot leave that go. You cannot let that be. That's the logical thing to do. You'd be insane if you stop that. So you cannot let it go just to start pursuing your dream. But you can do them both and you can achieve in it. Lakini utakapopata wa kwako, that is where you can change your own system. You can let them be what they want to be. Kama mwanao amezaliwa homemade, yeye anataka kuwa intellect all through, hana talent, hana nini, let them be. If your daughter umemgroom na mwangalie, she loves music, anapenda kitu fulani, wewe kama mzazi you have to nurture that dream, iwekee mbolea, ikuze. You never know, you might be sitting at home with Mariah Carey. You just and tujifunze ku let go, because letting go is the first step ya wewe kuweza kujithamini na kujua kama unaweza zaidi na kufanya zaidi. Today I talked about letting go of the past and trying to fix that part of you that feels like you're unable to do it, because ukweli ni kwamba watu wengi wanafanya hivyo vitu. If you wanna be a painter, ukiangalia vitu kwa Instagram, ukiangalia YouTube, unasisimkwa kwa sababu you feel like sasa mimi naanzia wapi? One thing that I know, your hand is your hand. Your talent is your talent. You'll never know what it does until you try. And if it's comforting enough to tell you that practice makes perfect. Wewe utasema hivyo kwa sababu you've not done a lot of practice, lakini muulize yule mtu ambaye amefanya hicho kitu. And the best thing is to be an apprentice. Try much learning than running to mastery, because that's the easiest way unaweza kujifunza vitu vingi kwa muda mchache. And after letting go of the past, try letting go as much as you can, because inawezekana sio mtu mmoja, kuna wengine wame face many encounters, many encounters, wengine ni chache, so it's easy to move away, to move from that. Lakini try as much as you can. It's hard, and I know I might not always be around here to talk to you, but I'm sure there's somebody who believes in you, in your family, one of your friends. But the best person to talk to is God. When you feel like nobody can listen to you, God always listens. So like this video, leave comment below so that I see what else unaifikiria tuongelee and what else unahisi ni pressing issue kwa most vijana, and give me your views because we're learning from each other. I want to learn too. So thank you and bye. Till next time.